Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuhura Kopa huyo. Zuchu bwana ameweza bwana kupost hapa video akiwa na katoto kadogo, na hii ni mara kama ya tatu ya nne hivi Zuchu kupost akiwa na watoto, na watu wakatafasiri kwamba inawezekana Zuchu anatamani sana kupata mtoto wake mwenyewe siku moja, na Diamond Platnumz ni kama vile anamchelewesha kumpatia ujauzito. Unaona bwana, Diamond Platnumz ni kama vile anachelewesha kumpatia ujauzito. Sijui anachokiwaza ni nini, sijui anachosubiria ni nini Diamond Platnumz kumpatia mimba ujauzito. Watu wanauliza. Unaona bwana, kwa sababu tunaona wanawake wengine wakiwa na Diamond Platnumz chapo tu wanapigwa ujauzito, lakini kwa Zuchu imechukua muda sana. Zari the Boss Lady alikuwa na Diamond Platnumz hata miezi mitatu haikufika tayari akawa na ujauzito. Tanasha Donna Oketch hata wiki mbili hazikupita tayari akashika ujauzito, lakini Zuchu sasa hivi tunaelekea mwaka, lakini ndo hivyo bado hajashika ujauzito. Nini shida? Diamond Platnumz hataki au vipi, imekaaje? Unaona bwana, watu wanakuwa wanajiuliza sana, kwa sababu mtoto wa kike anaonekana anapenda sana, anapenda sana, anapenda sana watoto. So kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha mwanadada Zuchu akiwa na haka katoto, na alikuwa akikapiga mabusu hapa ya kufa mtu na nini.
Kwa sababu siku alipozungumza na baba yake alikuwa na umri kati ya miaka 18.
I missed you.
Alipopewa mambo ya dawa alianzia nyumbani, kwa sababu charity begins at home. Wanasema jambo lolote zuri lazima lianzie nyumbani, na sio zuri tu, hata dawa. Mtume aliambia wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya watu wako wa karibu, kwa sababu siku alipozungumza na baba yake alikuwa na umri kati ya miaka 18.
I missed you.
Alipopewa mambo ya dawa alianzia nyumbani, kwa sababu charity begins at home. Wanasema jambo lolote zuri lazima lianzie nyumbani, na sio zuri tu, hata dawa. Mtume aliambia wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwaonya watu wako wa karibu.
Alafu hapa kaja tu akasema kwamba mtoto anatamani mtoto shoga yangu. Basi tu Diamond Platnumz sijui kwa nini asimpe. Huyu akaja akasema kwani bado wako kimapenzi? Huyu akaja akasema hapana, walishaachana kabla hata ya Ramadhan. Unaona bwana kwamba walishaachana kabla hata ya Ramadhan. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu sio mchoyo, atampa wake aenjoy naye pia. Kwamba bwana Mungu si mchoyo, hana roho mbaya kama binadamu. Anasema kwamba atambariki, atapata wake na wataenjoy pia. Akaja akasema kwamba ndo hivyo alivyokuambia kwamba anataka mtoto. Yakaja akasema jamani, kwanza akikaa na mtoto ndo kwamba kwani akikaa na mtoto ndo anatamani jamani, au wabongo bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwanaume mwenye moyo mzuri kama okay, ni haya naona ni matangazo. Mwingine pia akaja akasema Mungu atambariki wa kwake atapatikana tu. Unaona bwana kwamba Mungu atambariki wa kwake atapatikana tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema seeking attention ya Diamond Platnumz, lakini ashatoka hapo. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba Zuchu hapo kitu ambacho anakifanya ni kutafuta tu attention ya Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo kashaachwa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba we nenda ukapewe hiyo attention na Diamond Platnumz. Wazimu ni wengi mno huku Instagram. Lione mtu asile miguu yake ya kuku eti anatafuta attention ya Diamond. Huyu akaja akasema kwamba dada, kwani anasema kwamba dada huchoki kwani kama yupo na katoka wewe unapata nini? Kwamba dada huchoki kwani kama yupo au katoka wewe unapata nini? Okay. Akaja akasema kwamba huyu dada anahisi ni mwanamke wa Diamond Platnumz anatumia fekelo.
Huenda aliachwa, sasa ana hasira na anamwandama sana Zuchu. Kila peji namuona yeye siku zote waga na negative comment tu, hasa kumuhusu Diamond Platnumz, hata kama hajatajwa, mradi tu kaona picha ya Zuchu. Ndo maana namuuliza, wewe huchoki kupitapita kwenye kila peji? Yakaja akasema kwamba nishamuona sana Zuchu, humnyima usingizi sana huyu mjinga. Ukisikia wachawi ndo kama hawa, maana umchukie mtu ambaye hata umfahamu na hakufahamu kiasi hicho ni utahila. Yakaja akasema kwamba I told you kitambo, Zuchu is not Diamond type, mkakataa, see now. Yakaja akasema kwamba wow, so unahisi Diamond Platnumz ni type yako? Wewe ni matchmaker. Anasema kwamba hebu waache bwana watu wafurahi maisha yao. Yakaja akasema kwamba usihofu mami, Zuchu ameambulia patupu. Do. Yakaja akasema kwamba nilikuona wewe utakuwa ni shabiki wa Tanasha. So Tanasha ameumbuliwa. Anasema kwamba ndio maana umepata maumivu. Diamond Platnumz hawezi kamwe kumrudia Tanasha. Wameachana, hawajaachana, si maajabu. Anasema hayo ni mahusiano kama mahusiano ya watu wengine. Upo sweetheart. Yakaja akasema Tanasha ndo nani? Pambana na hali yenu. Mimi sio shabiki hata wa Tanasha. Yakaja akasema Diamond Platnumz alitoka wapi? Alitoka kwa huyo wapua kama do. Yakaja akasema kwamba kwani huyu mtu ana sifa gani kuliko wanaume wengine? Zuchu atakuwa na maisha mazuri tu hata bila Diamond Platnumz. So acheni negative comment jamani. Sasa hapa naona watu wameanza kubishana kweli kweli. Lakini mada ilikuwa ni Zuchu kula miguu ya kuku. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.